Vipi? Umewahi kusindikizwa na haka kawimbo wewe hiyo siku kinavyoumana huko nyumbani? Ehe lelo utakoma, ehe lelo utakoma. Yaani hapo wanaokuja kukuimbia wameshapeleka taarifa kwenu kwamba alikuja na hela leo ilikuwa 200. Wapo ndo aya aya aya, mjomba mjomba. Ah, nafikiri mnanielewa. Ukituangalia hivi unaweza ukasema ni tumewahi kuimba wimbo wa kunguru naomba jino, kunguru naomba jino. Maisha. Nyie ndugu zetu ambao mlikuwa mnakaa Dar es Salaam miaka 2007, tunamshukuru Mungu mlikuwa muumwi. Ile tabia mnavyoondoka mnatuachia miswaki ambayo mmeshapigia hivi, mlikuwa mna nia gani na sisi, hmm? Yaani mlikuwa mnaona ni upendo ule, kumbe uchafu. Unasikia anaondoka sasa, basi mswaki utatumiaga, na tulikuwa tunafurahi eti uchemshe tu na maji ya moto unakuwa uko vizuri. Ila jamani, maisha kama unajua kabisa, yani wewe babako alikuwa yani kukupa hela ni mpaka nyumbani hajakupa, ila akija shuleni kwenye kikao akiona wazazi wenzio wanavyowapa watoto wao, na yeye anakuita anakupa hela, na akikupa hiyo hela unatarajia kabisa ukirudi nyumbani hautakuta chakula, maana naamini ile 100 ilikutosha kula viazi. Vipi? Kama unajua kabisa ilikuchukua miaka mingi kujua kwamba kuku huwa inarostiwa, naomba nikupongeze niseme wewe ni mwanetu na tumeshachagua kitambaa kabisa cha suti ambacho tutashona mwezi wa 12 huu. Nafikiri tutapata chakula cha pamoja na wazazi wetu, maana sisi wengine kuku ilikuwa ni lazima iungwe kipome na nyanya nyingi ili itoshe. Kama hujawahi kumuuzi mamako mpaka akasema nitakunyuka, naomba blaza, sijui tukwambieje, lakini sisi hatuwezi tukawa tunashinda muda mrefu sana na wewe mm. Nyie wazee nyie na saizi nimeona nimekuwa wa baba wote ambao mlikuwa mnatu miaka 2008 2009 mliokuwa mnatuuzia mdalasini 88 mnasema ni dawa ya mapenzi tuweke kwenye biskuti. Tunapenda kuambia kwamba mmehusika sana kwenye sisi kuchelewa kuoa, nawaambia kabisa. Unakumbuka ule mambo yale, umeenda kuangalia kwa watu video, alafu sasa katika kucheza cheza bahati mbaya ukaminya ile remote, alafu ikaanza ku fast forward pale. Sasa watu wanavyokimbia, yule mwenye video baadaye ahangaike kurekebisha video, anakimbia kwenu kusema Mama Eliudi ameharibu video, ameharibu video. Mamako alapokuja kuchomoa mle ndani, utafikiri vita. Alafu anakuambia hivi, we mtoto unataka kunifanya nini mimi? Vitu vya watu tutalipa nini? We mtoto unataka kuniua?